Sababu ninaamini TLS kuna wanachama wa vyama tofauti, lakini pia kuna watu ambao wako neutral, hawafungamani na chama chochote cha siasa, na huwa naamini kwamba kuwa mwanachama wa chama fulani cha siasa haikufungi wewe kuwa na akili ya upande mmoja. Bado inabidi wewe uonekane unafikiri independently out ya hicho chama chako ulichonacho. Kwa hiyo kama wangetolewa tume ikatoka sehemu tofauti tofauti kwenye vyombo vinavyotenda haki, kwa mfano wakatoka mmoja mjumbe akatoka TLS, mwingine akatoka judiciary, mwingine akatoka bungeni, mwingine akatoka, mimi naamini mwisho wa siku watatengeneza a very pure chemistry. Nasema hilo kwa sababu hata ukiangalia wakati wa nyuma, turudi nyuma kidogo kwamba kwenye tume ya Jaji Warioba ukifuatilia ilikuwa imecompose wajumbe waliotoka sehemu tofauti tofauti, na nafikiri ndio maana tukae tukapata mawazo ya Watanzania ambayo yalikuwa very genuine. Sawa sawa. Mwisho wa siku akasema jamani, Watanzania wamesema wanataka hili, lakini ukifuatilia Warioba sasa alikuwa mwana CCM, si mwana CCM, lakini alikuja kulingana na composition ile, kwa sababu kila mtu anaweka input kwa interest ya taifa, kwa sababu hapa tunachoangalia ni interest ya taifa, hatuangalii interest ya mtu au ya chama. Kwa hiyo mwisho wa siku tukipata amini watu ambao wanaonekana kabisa tunasema wana uzalendo kwa nchi yao, watakuwa tayari kutuletea tume ambayo itafuata utaratibu, kwa sababu hata wao wenyewe watakuwa wamepatikana kwa utaratibu ambao unaonekana hauna rangi za upendeleo. Hiyo ndio inayoweza ikafanyika. Of course ni muhimu kwa ajili ya kuratibu tu namna ya upatikanaji wa wajumbe na majina ya wanaoomba yatangazwe hadharani, yafahamike. Unajua jamii inapata confidence kunapokuwa kuna. Nimepitia huu mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sijaona jipya. Yeah, yani ukirudi kwenye sense ya labda kama tunataka kuboresha jina kwamba ni Tume Huru ya Uchaguzi, lakini content yake na watu wake the way wanavyopatikana, huwezi ukamwaminisha mtu ambaye anafikiri sawasawa kwamba hii ni Tume Huru ya Uchaguzi, kwa sababu mfumo umebaki intact, kwa maana ya kwamba umebaki kama ilivyokuwa zamani kwamba mwenyekiti anapatikanaje, makamu mwenyekiti anapatikanaje, na mkurugenzi wa hiyo tume ya uchaguzi anapatikanaje, pamoja na hao wajumbe wengine watano wanapatikanaje. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira ukiangalia the way wanavyopatikana hakuna kilichobadilika, kwa sababu wote bado wanabaki kuwa wameteuliwa na rais. Sasa kwenye mazingira ya aina hiyo, kumbuka kwamba rais ambaye anawateua naye 2025 atakuwa ni mgombea. Kwa hiyo tutakuwa tumebadilisha kitu gani? Kwa hiyo kile kilichokuwa kinalalamikiwa mimi sijaona kama kimebadilika. Sijaona unless otherwise, kwa sababu ni mswada tunasema unavuta tension ya watu sasa kuanza kufuatilia na kujadili, huenda wakapeleka sasa mapendekezo mengine kama watakuwa sensible au wabunge wanapojadili mswada kwamba tunafikiri hili lipatikane kwa mfumo huu, kwa sababu haya ni mapendekezo tu ya sheria. Lakini kitu ambacho mimi binafsi naona kina ugumu mkubwa na hakitawezekana ni kwamba huu mswada ukiuangalia umeendelea kureflect yaliyomo kwenye katiba ambayo watu wengi mpaka sasa hivi wanailalamikia juu ya Tume Huru ya Uchaguzi. Na katika mazingira ya aina hiyo nilitegemea kuona kwamba hata kama kunafanyika minimum reform kwenye katiba kwanza, ndipo sasa uje huu mswada. Sasa ni kwamba tunapokuwa tuna hawa wanao scrutinize amini wanasimamia hii watu wanaoomba. Sasa ukirudi kwenye hawa watu wanaotakiwa kuomba, anakuambia awe ni jaji anatakiwa kuomba kuwa mwenyekiti. Jaji, mpaka uwe jaji unateuliwa na nani? Tunarudi kwenye hoja, unateuliwa na rais ambaye kesho anaenda kugombea. Si kama naeleweka hapo. Mimi nilikuwa ninafikiria, of course tunasema tume ya uchaguzi inahitaji kukaliwa na mtu ambaye amekaa na kulelewa kwenye misingi ya haki. Japokuwa kwenye moja ya qualification wanasema au hata wakili ambaye amepractice kuanzia miaka 15 anaweza kuteuliwa au kuwa mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi, ambapo hapo ukifuatilia sana sasa hawaja specify wakili yupi wa serikali au wa kujitegemea, nayo itakuwa ni hoja nyingine. Sasa hofu yangu kwamba ashumu tukamchagua wakili wa serikali akawa ndo mwenyekiti wa tume, sawa sawa. Kwa hiyo tutakuwa hatujahama kwenye concept ambayo watu wanaitaka, kwa sababu concept ya watu wanayoitaka ni kwamba tusiweke restriction ya kusema lazima umepractice miaka 15 Kwenye sheria ndipo ugombee, kwa sababu mimi naamini kwamba sio kweli kwamba kila mwanasheria anatenda haki, lakini pia kuna watu wengine wa kada za tofauti kabisa ana uwezo wa kutenda haki kuliko hata mtu aliyesoma sheria. Hiyo inawezekana, na kwa sababu hiyo tume ina compose pia wataalamu wanaojua masuala ya kisheria, ni rahisi sana mtu yoyote mwenye uwezo mwadilifu akawa mwenyekiti wa hiyo tume kutokana na kupigiwa kura na kwa sababu tunasema mtu kiongozi anapata confidence ya kusimamia jambo kwa sababu ya support aliyopata kutoka kwa watu waliomteua. Ya uchaguzi ya taifa ipo kwa mujibu, kwanza ipo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kila mwaka kuamini sheria ya uchaguzi ipo ndio inayo establish hiyo tume. Kwa hiyo ukisema leo hii ni swala la kihistoria kupelekwa kwa mswada unaohusiana na masuala ya tume ya uchaguzi, utakuwa unachekesha, kwa sababu tayari tuna tume ya uchaguzi wa taifa ambayo yenyewe pia inaeleza composition au muundo wa hiyo tume kwamba unakuwaje. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kwamba ni jambo la ajabu na sioni kama ni historia, kwa sababu ni tukio ambalo tayari lilikwisha kufanyika na kinachoendelea maybe tuashumu kwamba ni maboresho tu, kwa sababu pia ifahamike kila tunapoingia kwenye uchaguzi, hizi sheria za uchaguzi huwa zina kaida ya kubadilika pamoja na kanuni zake, zikiweka vigezo mbalimbali vya namna ya kuendesha zoezi zima la uchaguzi. Sasa kwenye mazingira aina hiyo tutakuwa wajabu tukisema kwamba ni swala la kihistoria. Yeah. Na CCM ukimkuta mwana Chadema, ukimkuta mwana CUF, ukimkuta mwana ACT Wazalendo na wasio na vyama, wanatamani sana wawe na katiba ambayo ni nzuri. Na moja ya jambo ambalo wanatamani lirekebishwe ni kuhusu masuala ya Tume Huru ya Uchaguzi kulingana na madhila waliokutana nayo mwaka 2020. Sasa tulitegemea basi kabla ya kuanza kuleta huu mswada ambao kimsingi ndio unaofanya unatengeneza hiyo tume ya uchaguzi, kabla ya kuleta huu mswada ilibidi kwanza upite mswada wa kurekebisha katiba kwanza. Tujue tunarekebisha hata kama ni minimum reform kama ambavyo tume ilikuwa imependekeza ile ilikuwa imeundwa kwa ajili ya kukusanya maoni juu ya haya marekebisho ya masuala ya uchaguzi na nini.
Kikosi kazi.
Hata kama kuna tulitegemea kuwe kuna marekebisho madogo, basi kulibidi kuwe kwanza turekebishe kwenye katiba kwanza, ili yale yatakayorekebishwa kwenye katiba ndio tuje tutungie hii sheria ambayo inapelekwa bungeni sasa. Na ndio maana ukuta changamoto tunapokuja, yale ambayo yanalalamikiwa kwenye katiba ndio yamechukuliwa yamewekwa kwenye huu mswada, wakati kiutaratibu ilibidi yale yanayolalamikiwa yatungiwe sheria kwanza kuirekebisha katiba. Baada ya kuirekebisha katiba, katiba itareflect hiki tunachokuja kutunga leo, kitu ambacho hakijafanyika. Kwa hiyo kunakuwa kuna hiyo changamoto. Kwa mazingira hayo sasa, there is no way out ambapo tutakuja kukutana na huu mswada ambao unakuja kurekebisha. Yaani mswada hauwezi kuwa mzuri kuliko katiba inavyosema, vinginevyo utatuambia umetunga sheria inayokinzana na katiba, na tutarudi kwenye position ya kisheria kwamba kunapokuwa kuna mgogoro kati ya sheria ya bunge na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio inayotakiwa kuwa valid, kwa maana inabidi ifuatwe kuliko hiyo sheria iliyotungwa na bunge.